Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Hii ukora yenu ya kila siku tunajua. Mlifanya ukora pale, Moi akawaweka kwa ile ilikuwa inaitwa sijui ilikuwa inaitwa cooperation. Mkalete fujo hapo na maandamano kidogo, mkapata nusu mkate kwa Mheshimiwa Kibaki. Mkakuja mkalete ukora hapa na maandamano kidogo, mkaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta, akapanga handshake. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano, ati mupate chochote kutoka kwangu? You are dreaming. Na mimi nataka niwaambie hawa watu wamezoea vibaya, kwa sababu hii ukora yote wanafanya, hii njama yote wanafanya, hii maandamano yote wanafanya, hawafanyi kwa manufaa ya mwananchi, wanafanya kwa manufaa ya ubinafsi wao, familia zao, biashara zao na wao wenyewe. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo barabara haipitiki tena. Mimi, the concession I'm going to make ni kwamba kila mwananchi wa Kenya, irrespective of how they voted, the government of Kenya is going to serve them. But the government of Kenya is not going to be blackmailed to serve the interests of a few people, their families, and their businesses. That will not happen. We are going to serve the people of Kenya. Hatuwezi kukubali ati nyinyi watu kidogo mnapanga maandamano hapo, mnaitwa nusu mkate, sijui nini, pesa, what. Hiyo msahau kabisa na msahau, hiyo haiwezekani. Na mtafute mtu mwingine ya kutisha. Tafuteni mwingine, sio mimi.